Ninambariki sana Mungu kwa ajili yako. Tunawapenda sana watu wa Arusha. Na hata tukiwa Mbeya huwa tunawamisi, tulitamani sana kuja. Tunashukuru sana kwa kutukaribisha. Ninawashukuru sana ambao tuliweza kushirikiana katika semina hii, mlitutia moyo. Lakini pia na wewe ambaye hukuweza kufika, ninajua kuna mwingine huwezi kufika, najua. Kwa wale ambao hawakuweza kufika, lakini inawezekana ulituombea, ulitoa sadaka yako, inawezekana, ili sisi tuendelee kuwepo hapa, kazi ya Mungu iendelee kufanyika. Mungu akubariki. Tunasema kutoka ndani ya mioyo yetu, Mungu akubariki sana. Kichwa cha ujumbe wetu leo niseme kwa kifupi tu kwa sababu ya muda, na leo tunamaliza, na leo niliomba kama kuna mgonjwa, kama kuna mgonjwa wako, niliomba njoo naye, kwa sababu kuna kitu ambacho tulijifunza. Sasa nilitamani ukione, nataka ukione tulichojifunza, ili uelewe kwamba kile kitu kimeingia ndani yako na kimeanza kuleta matokeo. Ndio maana nikaomba. Kwa hiyo wagonjwa wasipokuja, maana yake nitafeli. Inabidi waje wagonjwa, waje hao wenye shida, ili uone namna ambavyo Mungu anakutumia wewe kufanya kitu kikubwa, ili uone kwamba ile misingi na mifumo kwamba imevunjika. Kwa hiyo leo pia tutakuwa na maombi ya kuvunja misingi na mifumo mibaya kwenye maisha yako. Kwa hiyo tuwai saa 10 kamili tuwepo hapa. Sorry. Niliomba jana saa 10 kamili ndio nitasimama mimi. Kwa kuanzia saa 8 tuanze kuja hapa, tusifu, tuombe, tutengeneze mazingira hapa, alafu tupate hiyo nafasi. Ninaamini nimeeleweka, mtu wa Mungu. Ujumbe wetu unasema amua kuwa na furaha. Ibada ya leo imejaa huzuni huzuni kwa sababu toka tumeanza tumekusema sema sana eti. Kwa hiyo sasa somo letu linasema amua kuwa na furaha. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa maana ya kwamba furaha ni maamuzi. Furaha ni maamuzi. Amua kuwa na furaha. Kwa nini uamue kuwa na furaha? Kwa sababu kwanza furaha ni tunda la Roho. Kati ya matunda ya Roho, furaha ni tunda mojawapo la Roho. Maana yake kwa maana halisi au maana rahisi ni kwamba Roho Mtakatifu anapokuwepo mahali, ishara kwamba Roho Mtakatifu yupo, kinachoanza kuzaliwa kimojawapo ni furaha. Kwa hiyo tunaposema kwamba tuna Mungu, ishara mojawapo kwamba tuna Mungu ni furaha. Ndio maana nimekuambia furaha ni maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Hii tunaiona katika Galatia 5 ule mstari wa 22. Galatia 5 ule mstari wa 22. Galatia 5 ule mstari wa 22. Anasema, lakini tunda la Roho ni upendo. Lakini tunda la Roho ni upendo. Ukisoma tafsiri ya Kiswahili kizuri cha kisasa anasema, lakini matokeo ya uwepo wa Roho Mtakatifu ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu na mengine kule yanaendelea. Kwa hiyo tunaona wazi kabisa furaha ni tunda la Roho. Lakini pia ni mapenzi ya Mungu tuwe na furaha. Na wewe una kazi moja tu duniani, una kazi moja tu, kuyajua mapenzi ya Mungu na kuyatenda mapenzi ya Mungu. Hilo tu. Wala hakuna sarakasi nyingi, yani hilo tu, kuyajua mapenzi ya Mungu na kuyatenda mapenzi ya Mungu. Ndio maana kwenye ile Warumi 12 ule mstari wa 2 anazungumza kwa habari ya kubadilishwa na kugeuzwa nia zetu. Sienende kama watu wa mataifa au ulimwengu wanavyoenenda, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Anasema hapo ndipo mtakapoweza kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema ya kumpendeza.
Kwa hiyo kumbe Mungu anachofanya, anashughulika na moyo wa mtu kuuchange. Lengo la kuchange moyo wa mtu ni kumfanya huyu mtu ajue mapenzi ya Mungu ni nini kwake. Na mapenzi ya Mungu kuna general na kuna mapenzi ya Mungu ambayo Mungu anampa kila mtu kwa namna yake. Kuna mapenzi ya Mungu ninayoyabeba ambayo furaha yangu mimi ni kuyatimiza hayo, haijalishi inanigharimu kiasi gani. Lakini na wewe pia unayo mapenzi ya Mungu unayoyabeba ambayo haijalishi ni gharama kiasi gani, lakini furaha yako ni utayabeba. Yaani hata yakikubidi kupoteza uhai wako, lakini uko tayari kuyabeba hayo mapenzi ya Mungu. Kwa kazi yako moja ni kuyajua mapenzi ya Mungu. Kwa moja ya mapenzi ya Mungu ya jumla ambayo kila mtu anatakiwa ayabebe na atalipwa siku ya mwisho kwa hayo, mojawapo ni kuwa na furaha. Kwa utakuja kuelewa kwamba kama mapenzi ya Mungu ni kuwa na furaha, kutokuwa na furaha sio mapenzi ya Mungu. Na kama sio mapenzi ya Mungu kutokuwa na furaha, maana yake ni dhambi. Narudia tena, kutokuwa na furaha ni dhambi. Sasa ziko dhambi za aina nyingi. Kuna dhambi ya mauti na dhambi isiyo ya mauti. Dhambi ya mauti ni ile unapoitenda moja kwa moja hukumu yake ni jehanamu usipoitubia. Lakini kuna dhambi ambayo unapoitenda inakufanya uishi maisha ya tabu duniani. Sawa, mbinguni unaweza ukaenda kama uko vizuri, unaweza ukaenda, lakini utaishi maisha ya tabu kwa sababu dhambi siku zote ni lazima ihukumiwe. Lazima adhabu itolewe. Kwa hiyo kuna adhabu ambayo inaletwa sasa na kuna adhabu ambayo mtu ataipata siku za mwisho kwenye ile jehanamu. Sasa hii ndio mbaya, ni mbaya pia kwa sababu wengi ninaamini tutaenda paradiso, lakini wengi tunaishi maisha ya dhambi na tunapigwa kwenye maisha yetu kwa sababu ya kutokuyatenda mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kutokuwa na furaha haimaanishi kwamba hutaenda mbinguni. Mbinguni utaenda, ila utaishi maisha ya tabu ukiwa duniani. Yohana 16 ule mstari wa 24, ili uone kwamba Mungu kuna mambo anayafanya ili ujue kwamba ni mapenzi ya Mungu. 16:24. 16:24 Yohana 16 ule mstari wa 24, Biblia inasema, hata sasa hamkuomba neno. Naomba unisikilize kama hujapata. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata. Lengo ni nini? Lengo ni hii, furaha yenu iwe timilifu. Kwa hiyo Mungu anataka kuprovide, Mungu anataka kutuletea provision kwenye maisha yetu. Lengo la Mungu kutupa vitu na mambo mbalimbali, lengo lake ni kutufanya tuwe na furaha. Pamoja na kwamba utaenda mbinguni, shetani atakachofanya ni kuzuia usizipate hivi vitu ambavyo Mungu anatakiwa kukupa. Atazuia. Lengo la shetani, kwa nini anazuia? Ni kwa sababu hataki uwe na furaha. Kwa sababu anajua utakapopewa utakuwa na furaha. Atapigana usivipate, sio kwa sababu anataka uende jehanamu. Shetani anaweza akakuzuilia vyote vizuri visikujie kwenye maisha yako, pamoja na kwamba anajua kwamba unaenda mbinguni, lakini atakuzuilia usivipate. Lengo lake sio kwamba uende jehanamu, lengo lake ni kwamba usiwe na furaha, kwa sababu anajua hasara ya kutokuwa na furaha. Anajua hasara ya kukosa furaha kwenye maisha ya mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, kiroho furaha ni maamuzi, lakini kimwili furaha ni matokeo ya kutimiziwa jambo fulani au matakwa fulani uliokuwa unayatamani. Unaona tofauti zake mbili? Kiroho furaha ni maamuzi. Haijalishi unachotaka au huna, unatakiwa uwe na furaha. Ni maamuzi yako. Yaani unaamua kwamba kuanzia leo bila kujali nini kilichopo nitakuwa na furaha. Unaamua tu. Haijalishi naumwa kiasi gani, nitakuwa na furaha. Haijalishi mtoto wangu ananiumiza kiasi gani, I'll be happy. Haijalishi ndoa yangu imeparanganyika vibaya kiasi gani, I'll be happy. Ni maamuzi. Sasa shetani hapendi ufanye maamuzi ya namna hii. Ndio maana kwenye Wafilipi 4 ule mstari wa 4, Wafilipi 4 ule mstari wa 4 anasema furahini katika Bwana, tena nasema, anarudia mara mbili kwenye mstari mmoja. Furahini katika Bwana, tena nasema furahini. Ukiona neno moja linarudia mara mbili, maana yake ni msisitizo. Alishindwa neno ambalo angeweza kuliweka kuonyesha kwamba hili ni jambo muhimu. Wataalamu wa Biblia wanasema ukiona jambo limerudia hata mara mbili kwenye Biblia nzima, Kwenye Biblia nzima mara mbili anasema hilo jambo linaonyesha msisitizo wake. Maana lina msisitizo wake, lina umuhimu wake. Sasa ukiona jambo hilo moja limeandikwa kwenye mstari mmoja, limerudiwa mara mbili, maana yake ni msisitizo usio wa kawaida. Hiyo Wafilipi 4 mstari wa 4 hatutasoma. Bwana Yesu asifiwe. Na anaposema furahini hapa, hasemi furahini mambo yenu yatakapokuwa mazuri. Anajua kwamba kuna vipindi vigumu kwenye maisha. Anajua kwamba tutakutana na vipindi vigumu sana, lakini anasema furahini. Ndio maana ukisoma mahali pengine kwenye ile Yakobo 1 ile 12, anazungumza habari ya kuwa na furaha unapoangukia kwenye majaribu ya kila namna, kwenye mambo magumu na mateso, anasema furahi. Kwa hiyo kuna hasara ya kutokufurahi unapoangukia kwenye mambo magumu. Unapokuwa mahali pagumu, kutokuwa na furaha kuna hasara yake. Kwa sababu kuna namna fulani ambayo utamlimiti Mungu, utamzuia Mungu asifanye anachotaka kufanya. Kwa hiyo furaha ni jambo mojawapo, ni silaha mojawapo unaweza ukaitumia kumfanya Mungu atembee na wewe, afanye vitu na wewe kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Wakorinto wa pili 7 ile 10, kuna huzuni za namna mbili. Kuna huzuni inayotoka kwa shetani. Anasema huzuni ya namna hii yenyewe inataka kuleta mauti, upelekea mauti. Sitasoma kwa sababu ya muda, lakini utaisoma, nimekusomea mstari na nitakusomea tena. Anasema huzuni iliyo kwa namna ya shetani yenyewe inachofanya ni kukuletea mauti. Ndio maana ukisikia mtu anasema aise, yani mimi najisikia kufa, bora nijinyonge, bora nife. Ukisikia mtu anataka kujinyonga, anataka kufa, ni kwa sababu furaha haiko ndani. Shetani ameleta huzuni yake. Kwa huzuni inapokuja, lengo lake ni kuleta mauti. Sasa wale ambao tumeanza semina wataelewa kuna kitu tunazungumza mauti, na leo tutakishughulikia, tutasema zaidi kule ili tuweze kuelewana. Hiyo ni Wakorinto wa pili 7:10. Hiyo ni Wakorinto wa pili 7 mstari wa 10. Anasema lakini huzuni iliyo kwa namna ya Mungu au kwa namna ya Roho, anasema huzuni ya namna hii inakupelekea toba. Yaani kuna wakati unaweza ukawa mahali ghafla ukajisikia kukosa amani. Ndio kitu ambacho nilikuwa nakwambia pale nilipoanza kwenye utangulizi, tulipoingia kwenye toba. Unatoka madhabahuni una huzuni ndani ya moyo wako. Sasa huzuni ya namna ile haimaanishi kwamba huna furaha kwenye maisha yako, lakini ni huzuni ambayo inakutaka uende kwenye toba. Ndio maana nilikwambia, nilisema Roho Mtakatifu alipotuonyesha mioyo imefungika, haiko tayari kupokea, tukaingia kwenye toba. Na unapotubu unajisikia amani. Kwa unakubaliana na mimi, inawezekana kabisa hata wengine tulipokuwa tunaongea hapa, mwingine umejisikia kuumia ndani ya moyo wako. Ulipojisikia kuumia, tulipoingia kwenye toba, kule kuumia kumeisha. Hiyo ndio maana yake sasa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo mambo ya msingi, jambo la kwanza, usisubiri mpaka mambo yamekaa vizuri ndio uwe na furaha. Amua kuwa na furaha. Usisubiri mpaka mambo yamekuwa vizuri ndio uwe na furaha. Amua kuwa na furaha hata kama mambo hayajakaa vizuri. Na unawezaje kuwa na furaha wakati mambo mengi mabaya yanakuzunguka? Kati ya mambo 1000 mabaya yanayokuzunguka, tafuta moja tu ambalo linaweza likakupa furaha. Moja. Na anza kulitafakari hilo. Tumia muda mwingi kulitafakari hilo. Utashangaa kitu kitakachotokea. Nikamwambia watu nikasema, fikiri labda kwenye ndoa yako, mke wako anakutesa, mume wako anakutesa, huna furaha, huna amani naye. Tafuta jambo moja tu. Tafuta jambo moja tu. Kama mke wako huna amani naye anakutesa, tafuta jambo moja. Katika yote wewe jaribu kukaa, hata kama uvioni, wewe jaribu tutulia vizuri. Utakuja kugundua kwamba okay, mke wangu ni mkorofi hili na hili na hili na hili na hili na hili, lakini mke wangu anajua kupika chai tamu. Yaani hilo tu kwamba anajua kupika chai tamu, sijawahi kunywa chai kama hii mahali popote pale. Anza kulitafakari hilo kwamba yani kwa kweli, yani huyu ni wa ajabu kwa chai hii. Utashangaa kitu kitakachotokea. Mume wako akiwa anakutesa vibaya mno, tafuta moja tu, moja tu. Hata kama anarudi amelewa wakati wote, tafuta moja tu. Inawezekana huoni chochote, we tafuta tu. Inawezekana ni tabasamu tu, ila tabasamu lake basi, yani katika vyote tabasamu tu. Basi hilo anza kuna neno la Kiingereza ni zuri zaidi lile la tunasema kutafakari, eh? Meditation, si ndio?
Meditate on it. Tafuta kitu kimoja, meditate on it. Nyumbani kwako mambo hayako vizuri, tafuta hata moja tu. Wakati mwingine ukiamka asubuhi una uchungu, hela hamna, huku hakipo. Lakini kama nyumbani hata umefuga una kuku wawili, ile wanapotoka nje, we angalia hata yule jogoo na kinani chake, sema ise, kwa kweli najisikia raha. Hiyo tu, tafuta hata hiyo moja. Kwa sababu shetani anachokufanya, anataka kukuonyesha kwamba mambo yote mabaya, yote anataka kuonyesha yote ni ubatili mtupu. Na kwa sababu ukianza kuona kila kitu kibaya, huwezi kuishi maisha. Utakufa. Unajua kuna watu wanakufa zaidi ya mara moja. Mtu asiye na furaha huwa ni mtu anayekufa mara nyingi kuliko mtu mwingine yoyote yule. Amua kwamba mimi nitakufa mara moja tu siku yangu itakapofika, sifi tena. Na haufi kivipi? Pale unapoanza kuwa na furaha. Na tunasema siku zote, happy people live longer. Watu wenye furaha huwa wanaishi maisha marefu. Sasa furaha hiyo inatoka wapi? Furaha hiyo amua wewe mwenyewe kuwa nayo. Amua ndani ya moyo wako. Mimi nilikuwa nashangaa. Nimesoma ile utafiti ule wanaotafiti wale watu. Nawapenda sana. Kuna mambo ya kweli wanayasema. Kuna utafiti umetolewa, wanasema nchi zenye furaha duniani, wamezitaja nchi 7. Sijui Sweden, Canada, sijui nini, nchi 7 zenye furaha duniani. Alafu nchi zenye watu ambao hawana furaha, 3 za kule chini, Tanzania na sisi tumo. Sasa unajiuliza maswali, inakuwaje sisi, yani hadi Wasomali wametushinda, wana furaha kuliko sisi, na njaa walionayo na vita walizonazo wana furaha kuliko sisi. Shida iko wapi? Utakuja kuelewa kumbe furaha sio swala la una nini, furaha ni maamuzi. Kwa sababu Wasomali wametushinda. Hiki ndio kilinishangaza kweli kweli. Wanatushindaje Wasomali? Sisi tuna kila kitu. Leo hii wewe mtu uko hapa ukiwa na 500 unakula unashiba na familia. Lakini ukiangalia Somali wanapopata shida, eti na wenyewe wametushinda, wana furaha kuliko sisi. Alafu ukiangalia sisi ndio nchi ambayo ina makanisa mengi kuliko kawaida. Sisi tunaimbaga nyumbani kwa Bwana kuna raha, amen. Sasa mbona ziko nyingi alafu hatuna raha? Kwa sababu kwa Afrika si unajua Tanzania ndio nchi ya pili kuwa na makanisa mengi kutoka Nigeria. Sasa kwa nini hatuna furaha pamoja na makanisa yote tulio nayo? Utakuja kuelewa kwamba furaha ni maamuzi. Sio kwa sababu kuna kitu fulani kimetokea. Wewe tafuta kitu kimoja. Hata kama wewe kanisani hapa pana ukija unajisikia hasira hasira tu, umekasirika kasirika, unapoona pabaya pabaya unatamani kuhama, ila tu unaona kule ukienda ni mbali, basi unakuja hivyo hivyo, au unaona mwinjilisti atakuuliza maswali unasema ngoja niendage hivyo hivyo. Tafuta hata kitu kimoja tu. Tafuta hata kitu kimoja. Unasema yani mimi nikifika kanisani, yani nikimtazama yule mpiga drums yule, zile ndevu zake zile, yani najisikia raha. Tafuta hata hicho tu. Hata kama lengo lako sio Mungu, mahubiri hayakufurahishi, hicho tu. Sasa unapokuja kwa ajili ya hicho, ipo siku utakutana na neno la Mungu ambalo litabadilisha maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakumbuka wakati fulani tulikuwa na maisha magumu sana, lakini mke wangu alikuwa amefuga kuku, alikuwa na kuku zaidi ya 700. Imepita miaka michache kidogo, kama miaka mitatu hivi imepita. Alifuga karibu kuku 700, wanakaribia karibu 1000. Sasa mimi nilichokuwa nafanya, nilikuwa naenda karibu na mlango wanavyotoka. Sasa hiyo nimechoka, huku unawaza una hata shilingi 10, huku hali ngumu. Ile alikuwa akiwafungulia tu ile. Sasa unajua kuku wakilala ndani wanapotoka asubuhi, yani raha, mwenye kubinuka sarakasi, mwenye kumdandia mwenzie, yani unajisikia raha, ila nalo hili ni kuku. Unajikuta pressure imepungua. Mimi nakupa mbinu kwa sababu wakati mwingine tunakosea. Yaani Mungu, yani ukinifanyia hiki baba, ndo nitakuwa na furaha. Yaani baba fanya hiki, baba fanya hiki. Sasa hakifanyiki, unafanyeje sasa? Tafuta hata kimoja tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hujaolewa, hujaoa, usisubiri mpaka utakapokuwa upata mchumba ndio uwe na furaha. Na huzuni tu muda wote. Anaenda kanisani, ukimuuliza nini? Sipati mchumba. Aliyekuambia nani anayeoaga na kuolewa na mtu anayetia huruma namna hiyo? Kwa Sababu siku hizi, ngoja nikwambie kitu, siku hizi wanaume huwa wanasema hivi, hapana, lazima nitafute mwanamke ambaye kwa kweli atakuwa msaada kwangu. Lazima nitafute. Sasa umeenda unatia huruma, ila akikusemesha tu, dada vipi dada, wewe unaitwa nani? Yaani mimi kwa kweli nilipozaliwa shangazi akafariki, alafu akufuati tena kesho huyo. Anajua huyo ana matatizo, anataka kumalizia matatizo kwangu. We changamka tu. Kwa nini hujaolewa mpaka leo? Sema, bwana wa kwangu yuko shuleni anasoma. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yaani mimi kwa kweli sipati wadada wote wananikataa. Cheki unavyoenda. Yaani unaenda kusema naye siku ya kwanza unatia huruma namna hiyo. Lazima atawaza kama siku ya kwanza anatia huruma namna hiyo, je, akinioaje? Sasa anaona huyu matatizo yake akafie huko na matatizo yake, mimi hayanihusu. Be happy. Una hela, una hela, be happy. Na watu wanajuaje kama mambo yako yako super, mambo yako yako safi? Ile furaha unayokuwa nayo. Be happy. Hata ukienda kwa mtu kukopa, usiende unalia. Unafikiri kwa nini ukienda kukopa mahali watu wanakunyima? Kwa sababu unaenda unalia. Yaani kwa kweli nisaidie tu kwa kweli. Yaani jana usiku baba Dani alichonifanyia Mungu tu anajua. Naomba uniazime 50,000. Sasa anawaza kama kuja kukopa ulikuja unalia, nikija kukudai je, sitakuta umekufa wewe? Nenda unakuwa mjanja. I say samani, una 50,000 mara moja hapo, una laki mara moja hapo, hebu naomba mara moja nakurudishia sasa hivi. Kumbe huna. Confidence ni kitu muhimu sana. Wale waliosoma wanajua. Wale waliosoma wanajua. Unapoenda kwenye interview, kitu cha kwanza ambacho anakuinterviewer, yule interviewer anachokiangalia ni confidence yako. Ule ujasiri unaomfesi. Sasa anakuhoji, kwa nini unataka kazi hapa? Hata mimi sijui kwa kweli, ila Mungu tu atanisaidiaga. Hakupi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia wazi kabisa, iweni wapole kama wajanja kama nyoka mzuri. Wa duniani huku wanatushinda. Ndio maana leo unaona matapeli wanafanikiwa. Kwa nini wanafanikiwa? Yaani tapeli akitaka kukutapeli, unatoa mwenyewe. Hata mtu akitaka kukusaidia unamwambia achana na mimi wewe, ngoja kwanza nikatoe hela zangu mwenyewe. Yaani anakusemesha, unampa ulizo nazo mfukoni, unamwambia ngoja niende na nyumbani nikachukue na zingine. Nini? Mjanja, anaongea, anajua namna ya kuongea, confidence anayo. Sasa kwa nini sisi tunakosa hiyo confidence kama watoto wa Mungu? Sisi zamani tulichokuwa tunafundishwa, tulikuwa tunaambiwa ukiokoka inabidi uwe mpole, uwe mkimya. Kwa hiyo ukiokoka wewe unatembea ile mimi naita kizembezembe, yani nini nimeokoka. Haya sio maisha. Ndio maana watu wengi zamani walikuwa hawataki kuokoka. Be happy. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Be happy. Na leo hii ndio maana wanasemaje? Nimefuatilia kingine, wanasema hivi, Tanzania ni nchi mojawapo ambayo ina wazee wachache. Ukifananisha na Japani na nchi zingine. Tanzania ni nchi yenye wazee wachache. Maana yake living rate, yani kile kiwango cha watu cha kuishi wamepigia mahesabu ni miaka 45. Maana yake wengi wanakufa chini ya miaka 45. Sasa cha ajabu, ukizunguka huku mtaani, mbona wazee wako wengi sana? Kwa nini wanasema wachache? Nikaja kupata picha, nenda ukaanza kuwauliza, wewe una miaka mingapi? Una miaka mingapi? Na miaka 28. Utafikiri mzee. Kilichomfanya aonekane mzee namna hiyo nini? Hana furaha. Furaha inakufanya uchanue. Biblia ndicho inachosema. Furaha, anasema moyo unapochangamka ni mng'ao wa uso wako, na uso uking'aa hakuna mtu anayeweza kukuzuia wewe kufanikiwa unakotaka kwenda. Fedha, kitu chochote kisikuzuie wewe kuwa na furaha kwenye maisha yako. Jambo la pili katika hilo, fahamu kwamba furaha ni chanzo cha nguvu za Mungu. Kwa kadri unavyozidi kuwa na furaha, ndivyo nguvu za Mungu zinavyozidi kuongezeka ndani yako. Kwa nini nguvu za Mungu hazikai sana ndani ya watu? Kwa sababu ya huzuni nyingi tulizo nazo. Amua kuwa na furaha siku zote na wakati wote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini pia kanuni za kuwa na furaha ziko nyingi, lakini ngoja nikutajie haraka haraka nimalize hapa. Kanuni za kuwa na furaha. Kanuni ya kwanza, mkubali Yesu jumla. Mfanye Yesu kuwa ndio sosi yako. Mfanye Yesu kwamba yeye ndio chanzo cha kila unachotaka. Ukimfanya namna hiyo utakuwa na furaha kwenye maisha yako. Lakini ukianza kutazama watu kama sosi ya maisha yako, chanzo cha maisha yako, cha vitu vyako, utapata shida sana. Kwa sababu watakupangia masharti namna ya kutumia, watakupangia masharti namna unavyotakiwa kuwa. Lakini kwa Yesu hakuna atakayekupangia masharti. Lakini pia huwezi kuwa na furaha na wakati huo huo ukawa na nguvu za Mungu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani huwezi ukawa na huzuni, samani, huwezi ukawa na huzuni alafu wakati huo huo una nguvu za Mungu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Furaha saa hiyo hiyo alafu na nguvu za Mungu saa hiyo hiyo. Yaani huzuni saa hiyo hiyo alafu na nguvu za Mungu saa hiyo hiyo. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni aidha kimoja kiondoke, sawa? Ni aidha huzuni iondoke ije furaha ndipo nguvu za Mungu zije, au huzuni ije nguvu za Mungu ziondoke. Haiwezi vikakaa pamoja. Kwa hiyo usiruhusu huzuni ikakaa ndani yako. Lakini pia katika negative situation jifunze kuzungumza positively. Jifunze kuzungumza positive. Yaani katika mazingira chanya wewe sema hasi. Yaani katika mazingira hasi wewe sema haleluya. Haleluya. Unachokiomba ndicho hicho hicho unatakiwa ukiseme ukimaliza kuomba. Usiombe tofauti alafu ukasema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ile unaenda, Baba, najua utanipa Bwana, najua mimi ni mtoto wako, utaniinua, utaniinua. Amen. Alafu sina hata shilingi 10, hali ngumu, yani sielewi nitafanyaje. Unachokisema kwenye maombi ndio ukiseme kwenye maneno yako ya kawaida. Never pray positive and speak negative. Hutapata unachotakiwa kuwa nacho. Na utakuja kuelewa furaha utakayokuwa nayo kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Unajua siku hizi maombi ya furaha yamepungua sana. Ni mara chache sana kuwaona wana maombi wanaingia kwenye maombi wakiwa na furaha. Kila tukiingia tu kwenye maombi, macho yamevimba. Nini? Namlilia Bwana. Watu wenye furaha kwenye maombi ni wachache. Na Mungu mazingira pengine anasema njooni mbele zake kwa furaha. Amua leo, jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unaingia kwenye maombi yako unacheka. Robo shatai. Unamfanya shetani awe kichaa. Haleluya. Yaani badala ya kulia siku zote, yaani mguu unauma kwa hapo, alafu jioni unamiaga kwa hapo. Mungu nisaidie, ikiwa mapenzi yako Bwana niponye, kama mpango wako Bwana niponye. Amen. Unafikiri utapona huo mguu? Ndio utaongezeka zaidi, kwa sababu kwanza umeuongezea na uzito. Niliwaambia watu, nilisema ile huzuni tunazozibeba, yaani kuna mtu kabisa unamuona ni ana huzuni kwenye maisha yake, yaani utafikiri yeye amebeba matatizo ya watu wote, yaani amepewa ya Watanzania wote abebe yeye, wakamkopesha na ya Wachina nayo amebeba yeye. Utafikiri hamna mtu mwingine mwenye matatizo duniani. Fahamu kwamba pamoja na kwamba una matatizo, yuko mwingine na matatizo makubwa kuliko wewe. Kwa hiyo una sababu ya kuwa na furaha kwenye maisha yako. Naomba usimame. Naomba usimame. Haleluya. Jambo la mwisho kabisa, shughulika na unachoweza, usichoweza achana nacho. Ishi maisha unayoweza, usiyoyaweza achana nayo. Unaelewa kitu ninasema? Haleluya. Inawezekana jirani yako yeye yuko bize na manyama na masamaki. Kama huna uwezo wewe kuwa bize na mnafu, mpaka shetani ashangae. Maana ndio unakiweza kwa saa hiyo. And be happy. Na Mungu akiona ile furaha ulio nayo kwenye mazingira kama hayo, Mungu hawezi kukuacha hapo. Lakini unapokuwa na huzuni unamfukuza Mungu. Kuna malaika, ngoja nikwambie, nilipoanza kujifunza somo la malaika nilishangaa sana. Unajua malaika na wenyewe huwa wanakula, hivi unaelewa? Malaika wanakula kama mapepo yanavyokula.
Nilikuja kuelewa hivi, kuna malaika hawawezi kukaa na mtu fulani kwa sababu tu hana chakula fulani. Malaika hawali tu yale maombi unayoomba. Kuna malaika wenyewe wanakula furaha. Yaani ile furaha yake yeye ndio furaha yako, yeye ndio chakula chake. Na atazidi kukaa kwa sababu kuna furaha. Huna furaha, anazidi kunyong'onyea, anakimbia, anaondoka. Na kuna mapepo wenyewe chakula chao ni huzuni. Yaani unapokuwa huzuni, lenyewe ndio linazidi kunenepa. Sasa wewe uko tayari kunenepesha limbwa la jirani yako? Amua kuwa na furaha, liache life na njaa lenyewe. Haleluya. Haleluya. Unajua wakati mwingine sisi Wakristo kinachotuponza au watu wa Mungu kinachotuponza ni kujitahidi kutaka kuishi maisha ambayo hatuna uwezo nayo. Ishi maisha yako mtu wa Mungu. Usitake kuwaonyesha watu. Wewe ishia pale unapoweza, mshukuru Mungu kwa ajili ya hicho. Waache wanaopambana na ulimwengu wapambane nao. Kwa nini? Kuna wakati utakapofika ambao hayo ambayo unayatamani utayafanya. Na ukifika wakati wa kuyafanya, yani yafanye mpaka shetani akome. Kama kuna watu wanakula kuku, waache wale. Kama wewe una uwezo nayo kwa sasa kuku, usife kabla ya wakati wako. Usife kabla wakati wa kula kuku haujafika. Na ukifika wakati wa kula kuku, mtu wa Mungu, kula kuku, kula kuku mpaka ukipita mtaani kuku wakikuona wanasema chinja chinja, huyo anakuja. Wanakimbia. Haleluya. Haleluya. Ukiweza kuishi namna hiyo, mimi ninakwambia utaishi maisha mazuri sana. Utaishi maisha ya furaha mno. Funika macho yako. Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa wema na uaminifu wako kwa siku ya leo. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya hawa watu. Ni watu wazuri mno Bwana. E Bwana, tunajisikia raha kusimama mbele yao. Asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya mama huyu. Umembariki mno kwa sababu amelipokea neno lako. E Bwana, wewe huokoi kwa sababu ya mengi au machache, lakini unaokoa kwa sababu unatupenda. Asante kwa upendo wako uliomimina mioyoni mwetu. Asante kwa ajili ya furaha. Unasema amani unayoitoa, ndani ya amani kuna furaha. Amani unayoitoa sio kama ulimwengu utoavyo. E Bwana, ninaomba hii amani, hii furaha iende na kanisa lako. Tuende tukiwa tumefurahi. Tabasamu lisipunguke e Bwana kwenye vinywa vya watoto wako, katika jina la Yesu Kristo. Uzidi kutufungulia na milango ya baraka, ili Bwana furaha yetu izidi kuwa timilifu kwa utukufu wa jina lako. Tunaomba na neema tena jioni tutakapokutana, utupe nguvu na uwezo wa kukutumikia. Na hii madhabahu tumeiweka wakfu, itumie Mungu kama uonavyo vyema, kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Ubarikiwe na Bwana. Amen. Ubarikiwe na Bwana.